Iondoshe kuweko sihaba. La ngapi hilo? Sisi husoma kiswa cha mtumi hapa ambacho ni fardhi aini kila Muislamu asome saira ya mtumi, ikiwa kwa Kiarabu, ni kwa Kiswahili, kwa Kihindi, kwa Kizungu, kwa njia yoyote, ufahamu usifahamu, kule kutafahamu ndio kutakupekea wewe utake kufahamu. Hapa hutoa kasaid la tano hilo. Kasaidi zile tuwamsifu mtumi, tuwasifu maswahaba, tuwasifu ahlillahi, tuwasifu mawali wa Mwenyezi Mungu. Zile kasida za wenyewe zina baraka. Maulana Alhabib Abdullah bin Alawi Alhaddad atuambia, mwenye kuhifadhi diwani yangu namdhaminia pepo, guarantee, atuwekea dhamana mwenye kuhifadhi diwani yangu. Na lau si adabu, sisi tuangalisema wata kuhifadhi ile diwani yake, tukahifadhi kasida yake tu utadhaminiwa pepo. Bali wata kasida neno moja tu mawili ya kasida ya Habib Alwi bin Abdullah, ya Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad itakutia peponi. Qur'ani basi hiyo. Naam. Si atuambia Al-Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad hapa, alaika bitaqwallah, hilo tulitosha katika kasida yake, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu, hilo la tutosha. Lao tutalishika maneno mawili tu katika kasida yake ndefu ziliomo kwenye diwani, hata diwani yote au kasida zake au kasida moya, maneno mawili tu, alaika bitaqwallah, bal tunenapo min Allah narjul ghufran, alaika bitaqwallah, tukalishika hilo tu, ule asoelewa huwa shida iko hapa. Wa kam min aibin qawla wa afatuhu min alfahmi saqim. Shida ni mtu hutia kombo maneno, haelewi kwamba fahamu yake ndiyo ina ugonjwa. Oh, ukihifadhi kasida, kwani diwani hiyo ni Qur'ani? Sio, hela kuwa mtulivu. Imekusanya kitu gani ile diwani? Basi wata zile kasida ziliomo ndani, kasida moya tu, bali wata kasida moya, neno moya tu au maneno mawili, alaika bitaqwallah, latosha. Ndizo zile kasida. La ngapi hilo? La nne. Majaji hutupanda hapa, tukaona kuketi haitoshi, tukasimama. Hasa wakati ikitajwa mtume wetu huyo yuwazaliwa, sisi huwa tukimwona huyo ndiye litashkhisi dhati almustafa wa huwa hadhir, mtume hadhir uko. Ikiwa bado sisi hatuyasikilia daraja kumuona, si maana kuwa hako. Qur'ani yatuambia waqul i'malu, fanyani amali, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu taona amali zenu, wa rasuluhu, na mtumi wake. Kuona kwa wenyewe uko hapa ni shahid. Inna arsalnaka shahidan, tumekutumiliza wewe ni shahid. Risala ya mtume haikukatika na kuona kwake hakukukatika, haikatiki kuona kwake mpaka ikatike risala. Tukinena risala ya mtume imekatika, basi na shahada yake itakatika. Maadamu risala yaendelea ila yaumil qiyama, na yeye ni shahidan, ashuhudia haya tuyafanya. Ndio zikatupanda majaji, tukasimama. La ngapi hilo? La sita. Tupeana wadhi haya tuyafanyayo ni la sita hili, tukapanda na wadhi, wala hakuna dalili nyingi yule wadhi. Wadhakir fa inna dhikra tanfau almu'minina ittaqullaha. Aya za Qur'ani za wadhi ziko tele katika Qur'ani, hadithi za Mtume ziko tele kuhusiana kukumbushana. La ngapi? Kisa la nane, kutikana dua, tukaomba dua hapa. La tisia tukahatimisha tena majlisi kama sura tuloanza.
Kwa Qur'ani na Fatiha ikabakia la ngapi? La 10 nadhani talifahamu kwesi tukiambia haya elekea nani sasa? Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina. Afdalul a'mali it'amu at'am, Mtume atuambia bora wa amali ni kulisha. It'amu at'am wa ifsha'i salam wa salatu bil-laili wan nasu niyam. Pengine mtu anaweza kukwambia chakula nini, hata nyumbani kwangu nitakula. Kweli utakula nyumbani kwako tena kwa raha zaidi, pengine badala ya maguo utapiga kanga yako kwa uzuri nyumbani kwako, lakini hakiwi kama hapa, pamoja na marafiki zako na ashabi zako. Hakitoshikilia cha nyumbani kwako, lakini kwa baraka ya ijtimai na kukusanyika utakionea tamu kushinda kitu kingine chochote. Hizi ni zitu zapatikana katika majmaa yetu haya zilothubutu katika Qur'ani na Sunna ya Mtume, na ndizo sifa za Ahli Sunna wal Jamaa. Miongoni mwa sifa za Ahli Sunna wal Jamaa ni kutoweka, yani kumalizika, sisi tumalizike kabisa fi hubi nabii sallallahu alaihi wasallam, yani twayayuka, ni kama rasasi ile iliyotoa motoni ikayayuka. Ndio sifa ya Ahli Sunna. Mahaba ya Ahli Sunna wal Jamaa hayafanani na wengine, hawana kamwe. Sababu wewe ukimpenda Mtume, kwanza uso wako huwa una furaha. Wasokuwa Ahli Sunna wal Jamaa daima ukiwaangalia wao ni ghadhabu tu na hasira tu, hakuna lingine. Hao si Ahli Sunna. Si mwanzo ya roketi na mwenye kukasirika ndiye yeye. Ahli Sunna wal Jamaa hawamkufurishi mtu. Sisi Ahli Sunna hatukukalifishwa na sharia kumwambia wewe ni kafiri. Ahli Sunna hawamwambii mtu kafiri wewe, mubtadi wewe, tabida wewe, mushriki. Bali Qur'ani ilimwambia Mtume, lasta alaihim biwakil, wewe si ajenti bwana. Mtume hakuwetwa duniani ni ajenti kwamba wewe mbo peponi, wewe mbo motoni, wewe ni hivi. Lasta alaihim biwakil. Aya nyingine, lasta alaihim bimusaitir, hukukuwa kukontroli watu. Kisa mtu tu atoke amtakaye, wewe mbo motoni, wewe ni kafiri, wewe ni mushriki. Haisi hatari mtu ya kumkufurisha mtu. Mtume alituambia, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima. Mtu ukimwambia mtu wewe ni kafiri, basi wewe au yeye ni lazima awe ni kafiri. Ule akitokuwa ni kafiri, basi itakurudia wewe ile kufru. Kwa ajili hiyo sifa yetu sisi ya Ahli Sunna wal Jamaa, hatumkufurishi mtu. Ukimwona mtu la kwanza la pili kukufurisha watu, samahani bwana, wewe si katika Ahli Sunna. Sisi Ahli Sunna kama tulionena nyuma, hufa kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa atupenda. Tumesikia hapa kila swala tuombea dua. Alikuwa duniani akaiona dunia, akatuambia hata na mimi katika dunia yenu kuna zitu nazipenda za kidunia, na kwa hakika si za kidunia, ni za kiakhira, lakini zimeekelea kana kwamba ni za kidunia. Akatuambia hubiba ilayya min dunyakum at-tibu. Ahli sunna daima lazima wawe na tiba, wawe na mwili hunuka uzuri. Wasiokuwa ahli sunna, Allahu akbar, sio kurudia hunuka. Sisi tumeambiwa Mtume alikipenda tibi na imethubutu tibi, manukato haya yamethubutu ilmian, kielimu, tukinena elimu kisayansi. Na siku hizi ukitoa kitu kisayansi chaweza kuwa kina cheo kushinda hata Qur'ani, waliyadhu billah. Ukimwambia mtu sayansi au mzungu fulani kana kwamba yule ndio bora, basi pia hata hao wamethubutisha harufu mzuri hupanua moyo, hushibisha bongo, hutia furaha, hutia nishati, husahauzisha hamu, huondosha makero, hukupa furaha na bashasha kutokana na harufu nzuri. Na ndio ukaona majilisi yetu udi, yasmini, kusimama makamu, watu watiana mafuta.
Na malaika wao hupenda harufu nzuri. Mtume alikuwa siku ya Juma una mtu wake maalumu, Abu Nuaim al-Mujammir, akiitwa mshikaji chetezo, akizunguka msikitini na udi. Tena Mtume akimwambia alaika bilhindiyi, kanunua ule udi wa Kihindi ule utokao Kambodia kule, akiwafikiza watu msikitini. Hiyo katika tarika ya Ahli Sunna, atibu wa nisa. Mtume alikuwa apenda wanawake, na sisi lazima tuwapende wanawake tu, tuelewe alikiwapenda kinamna gani, ili na sisi tuwapende kinamna gani. Mtume aliwakuta wanawake waonewa, akawaokoa. Mtume aliwakuta wanawake wadhulumiwa, akawanusuru. Mtume alisikilia kiwango mpaka kusema innama nisau shaqaiqu rijal, wanawake ni ubavu wa pili wa wanaume. Yani wao ni ubavu na sisi ni ubavu, bega kwa bega, lakini kwa mafuhumu ya kisheria ya Kiislamu, si bega kwa bega kama haya tuyaonayo mpaka tukapita kiasi tukawatoa wanawake wetu rebe, hakuna kuangalia sharia wala hili wala hili wala hili, si kinamna ile. Lakini mwanamke anazo kazi zake. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mwenyezi Mungu hapotezi kazi ya mwanamume na mwanamke. Mwanamke hufanya kazi, si kwamba hafanyi kazi, lakini hayaambiwa toka uende kazini, umejipamba, umejitia marangi, umejitia mafuta kusudi watu wasikie harufu za mafuta, ni hatari. Wala usinene basi oh, tutoke na uchafu. La, huambiwi utoke mchafu. Kuna mahala kadha wa kadha ni haki yako, bali ni wajibu wako ujitengeze, ujitie na mafuta. Mimi nenda harusini ni wanawake kwa wanawake, tia mayasmini, tia mafuta, tengeza mwili wako, yani nukato kwa manukato mazuri mazuri, hujakatazwa. Lakini ya weli mwanamke atoke ajitie mafuta kusudi liyajida nasu rihaha fahiya zania. Mwanamke akatoka kusudi amejitia harufu mzuri kusudi ili apite mbele za watu wasikie harufu yake, huyo ataandikiwa huzini, yuko katika zina. Sababu nia, innamal a'malu binniyat. Leo mwenyewe ametoka enda kwenye hadhara, enda kwenye maulid, enda harusini kwa sitara na ihtirami, na hukuambiwa utoke na uvundo. Huko ndiko kupenda wanawake, akilazimisha swala, akiwapa hukuki zao, na wao wakampenda Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Nani atasadiki mwanamke ametoka, Mtume amerudi, amekwenda zitani, amerudi, mwanamke ametoka, ana hamu, hajitambui, awauliza watu, jamani, nipeni habari ya zita. Ambaye mumeo umeuawa. Ambaye mimi sijawauliza mume wangu. Babako umeuawa, mimi sijawauliza baba yangu bwana. Kijana chako umeuawa, mimi bwana siulizi kijana changu, nataka munipe habari ya Mtume, uko wapi? Wakamwambia la, Mtume uko salama. Akamwambia basi yote si chochote, kumkosa babangu, kumkosa mume wangu, kumkosa kijana changu, maadamu Mtume uhai si chochote.
Sallu ala Muhammad.
Kwa nini walisikilia kiwango hiko wanawake mpaka mtu kuona kuuliwa babake, kuuawa kijana chake, kuuawa mume wake si chochote, kama huyu Mtume hakusimama kwa kuwatunga wanawake na kuwapenda kikweli kweli, mpaka na wao wakawa watampenda kiwango kama hiki. Siku moja alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuoa ilikuwa kazi yake, na mpenda Mtume aoe. Lakini ni hayo alikiwaoa binti Abu Sufyani, alimuoa sababu mumewe alirtadi walipokwenda Habasha, akawa Mkristo mumewe. Mtume akaogopa siye na mke, kamfuata, ya Najashi, mfalme, niolea hoyo. Alikiwaoa kuwahifadhi, alikiwaoa kwa maslaha ya kuwatunga, alikiwaoa wengine wamefiliwa na waume wao zitani, kama Hafsa binti Umar bin al-Khattab. Na hadithi ni ndefu. Kila alomuoa alimuoa kwa lengo. Siku hiyo akamuoa Zainab, Masahaba wamekiwa nyumbani. Kwa hiyo watu harusi huwa na karamu, akdi imekwisha, nikaa imefungwa, jamaa wamekuangaliana, mbona hatuoni kisahani kutoka, mbona hatuoni? Wakakata tamaa, wakatoka wakaenda zao. Ummu Sulaim mamake Anas, kwa ile mahaba yake ikapata habari ghafla ghafla kwa Mtume ameoa, akatengeza hais. Hais yani ni tende hutiwa na samli, akampa mwana kwenye kijibakuli, akamwambia mpigee Mtume haraka tena, mwambie hii ni kitu kichache kwa haki yake cha harusi. Anas kailete ile tende kibakulini, ya Rasulullah, nimepea na mamangu hii. Mtume ambaye sasa jamaa wote wametoka wale, nenda kawaangalie. Kwamba ni waite wangapi? Maanake watu maalum. Akamwambia utakao kuwapata wewe waite. Hawakupata muda, Anas imeingia kwa Mtume akamwambia Rasulullah, jamaa wako mlangoni. Mtume akamwambia pitisha watu 10. Kijumba cha Mtume, Sayyidatina Aisha anatuambia mara nyingine hukikitetema, maanake guu hudara ukuta na kifo hudara ukuta. Ukitaharaki kijumba, makuti ya mitende na udongo chaweza kuwara mara moja. Pitisha watu 10. Wakaingia watu 10, wakala tende ile kwenye kibakuli, wakatoka. Mtume akamwambia anasitia 10 wengine. Kwa hakadha wakahutiwa 10 10 10 10 10 10 na tende kwa yule yule. Sahaba mmoja akamuuliza, kweli mlikuwa wangapi? Akamwambia watu walikuwa ni watu 300. Na leo tungalikuwa 3000 tungalikula na ikabakia pale pale. Haya ndio mahaba ya Mtume kwa wanawake na mahaba ya wanawake kwa upande wao kumpenda Mtume. Maashira alhadhirina, sifa za ahli sunna wal jamaa ziko wazi, sisi tuko wazi, lakini tujipambe nazo, tuzijue, tuzifahamu. Ahli sunna wal jamaa ni watu wa tauba, ahli sunna wal jamaa ni watu wa istighfari, ahli sunna wal jamaa ni watu wa kupenda majirani. Ahli sunna wal jamaa wahifadhi ulimi wao, hawamkufurishi mtu, hawamtukani mtu, hawana hasira na mtu. Ahli sunna wal jamaa wana samaha. Samaha. Mtume alikuwa ameliwa na mtu si Muislamu, kafiri, akamwambia mwiteni hapa, mkurubisheni, akala naye mkono kwa mkono. Hakunena huyu kafiri, mtilieni mumpe kule kama paka. La, samaha ya Mtume, mweteni hapa, akala naye. Basi yule kafiri bwana alikuwa akila akila, kikimalizika Mtume mwombe Anasi, engeza engeza, kikaengezwa chakula mpaka ule katakana, akaona akhlaqi za Mtume, na ndio hizo sera zetu zinatakikana ziwe namna hiyo, akasilimu. Mtume kama basi yeye ni mgeni wetu, sende mahali. Kalala siku ya pili, ikaa tena mtana chakula. Mtana alikula mara moja tu, hata yeye alistaajabu kwamba Rasulullah, mbona leo nimeona mmekula katiti tu nimeshiba. Akamwambia naam, alkafiru yakulu ala sab'ati am'a, kafiri hula kwa tumbo saba, huwataka tu yeye, lakini imani imeingia mwilini imekushibisha. Mtume aliliwa na manaswara kutoka na jirani, wataka nini? Wataka kuzungumza na Mtume kwa habari ya Uislamu. Wakaya hawana pa kuketi, Mtume kawatia msikitini na ni makafiri. Ikaa saa ya ibada, ya Muhammad, tutaka kufanya ibada yetu, fanyeni, endeleani na ibada yenu ndani ya msikiti. Hiyo ndio samaha na ndio tabia inayotakikana iwe kwetu sisi. Tusinene huyu bwana si jinsi yetu, tumu wapi sisi, jirani si jirani. La, maneno ni mengi maashara alhadirin, yatutoshe haya kutupa mwangaza kufahamu ni nini sifa za ahli sunna wal jamaa, tupate kujipamba nazo. Na ni wajibu yu la baki ya wali, ni wajibu yu ya baki ya duati wenye kulingania, tuwe na samaha, tuwaoneshe watu Uislamu wetu uliokuwa mwema wa salama na amani na mahaba.
Kilichobaki sasa ni kufanya dua. Nadhani ikiwa barnamiji haijamalizika. Dua, kabla hatujasoma dua, hatuna budi tuwaombee watu ambao kwamba tulikuwa nao tumewakosa. Mmoja ni mzee wake ndugu yetu mwenye nyumba hapa Muhammad, mzee wake marhum Sheikh Salim Junaidi Aish Salim Junaidi, ambaye kwamba mwaka jana tulikuwa naye, mwaka huu tumemkosa. Na hii ni sunnat Allah walan tajida li sunnati llahi tabdila. Leo ni ule, kesho ni ule, kesho mimi, kesho ni wewe. Lakini alikuwa ni mtu tuko naye, alikuwa ni mtu mwema nasi, mzuri nasi. Heshima aliyokutupa yashinda yetu sisi vijana mbele yake tumpayo. Watu kama wale ndio watu tuko mifano. Leo Mwenyezi Mungu ametukhtari, itapasa katika dua tu tumhusu mzee wake ndugu yetu mwenye nyumba aliotukurubisha katika hadhara hii. Kuna wengine hapo tumeandikiwa, tuna mwanamke Sheikh Abdallah Muhammad huko Mombasa atibiwa, gharama za matibabu mpaka sasa karibu milioni 2 na bado hayaona uzuri. Tuna mwingine uko hapa Salim Al-Amin, mpaka sasa ametumiliwa milioni 5 matibabu na mahospitali ni hayo. Maana hizo hospitali za wenyewe ni mauti na matibabu ya wenyewe ndio hayo. Tuombeni Mwenyezi Mungu awape afya, awasahilie. Na wengine tunao hapa hapa nyumbani kwetu, vijana zetu, yani binti ya Sharif Said, Mwenyezi Mungu naye amuafu, ampe sahara. Na wengine wangapi walioko majumbani, ikiwa si hapa ni hapo au ni kule, waliopatikana na maafa haya na haya, na ambao kwamba wamekwenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, awaweke mahala pema. Kuna wengine wametutumia message kutoka mpaka Dar es Salaam ho, habibi Maulidini, msitusahau na sisi tuna mashakili yetu huku, mambo yote yani yamefungika fungika makufuri hapa. Tuombee ngaa yafunguke funguke ngaa. Naam. Naam. Sheikh Abdul Nur naye huko hapa hospitali, wakamu watu wa masahibu zetu, watu wa marafiki zetu, tukiwahesabu yani ni wengi. Mwenyezi Mungu kwa jumla awape afya.